Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, matumaini yangu uko poa, na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize bwana, kama unakumbuka vizuri, kipindi anaanza kabisa kuingia katika game ya Bongo Flava alikuwa akidate na moja kati ya masuperstar kutoka katika tasnia ya Bongo Movie Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni Jacqueline Wolper. Anaweza kusema hivi kwamba mapenzi yao yalikuwa ni moto kweli kweli, lakini jinsi yalivyoisha ni kwamba Harmonize alivyokuja kufunguka, watu wengi sana walibaki mdomo wazi. Sasa nataka nikuelezee kitu gani kilichotokea mpaka yote haya yakafikia huko. So mwanzoni kabisa ni kwamba Jacqueline Wolper alikuwa ni mmoja kati ya magirlfriend wa Harmonize ambao alikuwa ameonyesha kabisa mapenzi ya kweli kwake, na inasemekana kwamba kulikuwa kuna vitu vingi sana chini ya carpet. Harmonize alikuwa akipasuka pesa nyingi sana kwa ajili ya kumsupport Jacqueline Wolper ili aweze kufikia malengo yake. Sasa ngoja nitakuletea hiyo story, lakini kwanza kabisa nitaka nikuelezee tu kwamba kama unakumbuka kuna kipindi moja kati ya hit song ambazo alishawahi kutengeneza Harmonize alienda kushutia kule South Africa chini ya production kubwa kabisa ya Godfather. Ni kwamba Harmonize bwana alifanya ngoma inayokwenda kwa jina la Nambie Basi Nambie Umenipendea Nini Ingali Sina Do. So hiyo ni moja kati ya ngoma za Harmonize ambazo zilifanya vizuri sana, na ngoma hiyo bwana ni kwamba mpaka sasa hivi bado kuna baadhi ya watu wanaikumbuka na wanaikubali. Sasa issue ambayo imetokea hivi karibuni ambayo nilitaka ni share na wewe ni kwamba girlfriend wa Harmonize bwana ameamua kupiga hatua kidogo katika mahusiano yake mapya. Mahusiano gani hayo? Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, Harmonize alishawahi kuperform kule Dodoma na alifunguka mambo mazito sana yaliyokuwepo moyoni mwake. Siku ile ni kwamba Harmonize aliamua bust the truth, yani amwage sumu zote ambazo zilikuwepo moyoni mwake kwa muda mrefu. Sasa Harmonize alifunguka na kusema A to Z kwamba alikuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper na alikuwa akimpenda sana na alikuwa akijitahidi kumtimizia kila anachokitaka. Sasa kuna kipindi binti alikuwa anahitaji takriban milioni 30 kwa ajili ya kuanzisha business, na Harmonize alipasuka hiyo hela akampatia kwa ajili ya kuanzisha business. Kwa hiyo binti Jacqueline Wolper yeye alikuwa anataka sana mambo ya stylist na vitu vingine kama hivyo, basi alipewa hizo pesa kwa ajili ya kwenda China kuchukua zile raw materials kwa ajili ya kuanzisha hiyo biashara ambayo mpaka sasa hivi anafanya. Sasa basi ni kwamba alivyokwenda kule sasa kulikuwa kuna jamaa mmoja hivi ambaye huyo jamaa ndo sasa hivi ana mahusiano naye, ni kwamba alikuwa kidogo yuko karibu naye sana, wanapost picha na nini, and then sometimes ni kwamba Jacqueline alikuwa akirudi Tanzania kisirisiri, lakini alikuwa zinaonekana video zinavuja akiwa na huyo jamaa na vitu vingine kama hivyo. Hicho kitu kilikuwa kinamuuma sana Harmonize, na mwisho wa siku akaamua kuuliza kwamba huyu jamaa kuna nini kinaendelea, lakini yeye Wolper alikuwa akimweka sawa, anamtuliza na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku kuna kitu ambacho hiyo yote alikuwa akisamea Harmonize, lakini huku mwishoni sasa alishindwa kusamehe na ikabidi tu wafikie mwisho wa mahusiano yao. Ni kwamba Harmonize bwana alidai kwamba Diamond Platnumz, kipindi hicho bado Harmonize yuko Wasafi, alidai kwamba Diamond siku moja alimuita kwa ajili ya kuzungumza naye, na siku hiyo ni kwamba Diamond bwana alikuwa amepiga kidogo vyombo, yani alikuwa amekunywa ili atoe ile aibu jinsi aweze kumface Harmonize na kumwambia ukweli huo, kwa sababu ni vitu fulani hivi ambavyo ni kiukweli ni vyeusi. Sasa Diamond baada ya kulewa akamwambia ukweli Harmonize kwamba bwana, girlfriend wako ananitaka na ameniambia kwamba yuko karibu, lengo la kuwa na mahusiano na wewe ni ili tu awe karibu na mimi. Yani Diamond alikuwa akifunguka hivyo. Sasa hicho kitu bwana ni kwamba Harmonize alishindwa kuvumilia na kilimuuma sana, kilimuumiza sana. Harmonize alifunguka hayo katika show yake kule Dodoma, na baada ya hayo yote kusema hivyo, mwisho wa siku ndo vile tena tukaona kwamba mahusiano yao yakaisha. Na baada tu ya mahusiano yao kuisha ni kwamba ghafla tu Jacqueline yeye akaenda kuwa na yule mvulana ambaye alikuwa akionekana mwanzoni na yeye ambaye Harmonize alishawahi kuuliza kwamba what's going on. Sasa hayo ndo mahusiano mapya sasa hivi ya Jacqueline Wolper, yamedumu mpaka hivi sasa, wana mtoto na pia vile vile hivi karibuni tu kuna tukio kubwa tu limehappen sasa hivi, hata ukipita huko mitandaoni ndo kitu ambacho kina trend zaidi ni kwamba bwana huyu Jacqueline Wolper bwana yuko katika mahusiano na huyu jamaa na ndo mpenzi wake kwa sasa. Na siku ya juzi, siku ya jana of course, ndo siku ambayo jamaa ameamua kumvalisha pete ya uchumba. Lengo ni kwamba siku chache tu zijazo wanaoana. So jamaa ameandika kwamba upendo ni neno tu mpaka mtu aje Na kuupa maana. Upendo wako unatoa picha nzuri ya maana ya mapenzi, ndo maana nimechukua uamuzi huu, nimekuchagua na nitakuchagua kila siku za maisha yangu na kupenda Wolper Stylish. Huyu anaitwa Rich Mitindo ambaye ndo mpenzi mpya kabisa wa Jacqueline Wolper na amefunguka hayo, na kuna video kama unavyoona hapo alikuwa akimvalisha pete na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrendi sana sasa hivi mitandaoni bwana, kila unapopita lazima, yani hiyo ni video ambayo haikwepeki kiukweli, kila unapokwenda lazima ukutane nayo. So it's official. Na pia vile vile ukiachana hilo, Rich Mitindo naye pia amefanya mahojiano na Vidox akafunguka kuhusiana na siku ya tarehe, ambapo aliulizwa kwamba je, tunaona leo mmevalishana pete, je ndoa ni lini? Yeye akasema kwamba ndoa haitakuwa surprise kama the way alivyofanya katika swala zima la kuvalishana pete. Ndoa itakuwa ni officially siku ya ndoa itafanyika officially mwakani mnamo mwezi wa 6. So hicho kitu ni kwamba Rich bwana mwenyewe Rich Mitindo ameamua afunguke. Sasa tukumbuke tu kwamba huyu sio mpenzi wa kwanza kumvalisha Jacqueline Wolper pete. Pia vile vile kuna jamaa anaitwa, simkumbuki vizuri, lakini ni yule jamaa ambaye anamiliki ile brand ya Suptibega. Anaitwa kama kitu kama sijui Chidi Design, kitu kama hicho, kama sina uhakika vizuri kwa sababu jamaa mwenyewe sio maarufu kihivyo, lakini alishawahi kumvalisha pete Jacqueline Wolper na uchumba huo ulidumu ndani ya siku 6 tu wakaachana. Ilikuwa ni kitu ambacho kili break the internet, watu wengi sana walishangazwa kwa ile issue ambayo ilitokea. So hii ni mara ya pili Jacqueline Wolper anavalishwa pete publicly, hata na video zimesambaa mitandaoni. So tunasikilizia nini kitakuja kutokea, lakini watu kidogo hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation au hili tukio ambalo limehappen, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba tokea Jacqueline Wolper na mahusiano na HARMONIZE ndani wakaachana, watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia. Sasa huyu hapa anaitwa Ni Phili amesema kwamba bwana Wolper na huyo amesema Wolper na hayo maunguo yake one day mtoto ataingiamo, amtafute amkose. Huyu hapa mwingine anaitwa Cute amesema kwamba bwana, hivi hii nguo alovaa inakuwaje? Yani hizi nguo kidogo watu wengi sana wameshangazwa na nguo ambazo jamaa amevaa pamoja na Wolper. Hamza mtafutaji 09 amesema kwamba jamaa kaamua kujitwisha jiko la gesi wakati linawaka mchana kweupe, anapita nalo sheli. Huyu jamaa ameandika hivyo, sasa sijajua alikuwa anamaanisha nini, lakini kama umeelewa weka maoni yako hapo katika comment section. Sasa jamaa mwenyewe amefunguka kuhusiana na issue nzima ya pete ambayo amemvalisha Jacqueline Wolper. Amesema kwamba bwana, hiyo pete ambayo amemvalisha ni kama vile ya gold, lakini pale juu ina kito cha Tanzanite na thamani ya pete hiyo ni takriban dola 4,000, yani dola za Kimarekani 4,000. Sasa ukipiga mahesabu ya haraka haraka, pete ambayo amevalishwa Jacqueline Wolper kwa pesa za Kitanzania kutoka kwenye hizo dola 4,000 ni takriban ya pesa za Kitanzania, ni Tanzanian shillings milioni 9,300,000. Sasa ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako kuhusiana na hii situation nzima, story nzima niliyokupa tokea mwanzo mpaka hapa, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.